Barabarani imenisikitisha sana na nipende kuungana na mkuu wetu wa jeshi la polisi nchini Afande Simon Sirro kutoa pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu, kampuni ya Azam Media Group, wafiwa, marafiki na ndugu na jamaa. Tuwaombee tu kwamba Mwenyezi Mungu awapokee mahala pema peponi na wale majeruhi wapate tiba na waweze kupona haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Niwatake madereva kwa kweli wajue kwamba wanapoendesha vyombo vya moto mbeba abiria wajue dhamana ya maisha ya waliowabeba yako mikononi mwao. Kwa hiyo waendeshe magari hayo kwa tahadhari kubwa na kwa kuzingatia sheria, alama na michoro ya barabarani ili kuweza kuepusha ajali kama hizi. Kama wasimamizi wa sheria, niseme tu kwamba tutaendelea kusimamia kwa nguvu kubwa na kuchukua hatua kwa wale wote ambao hawatafata sheria ili kuhakikisha kwamba ajali kama hizi hazitokei na hazipotezi maisha ya Watanzania. Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba ajali kama hizi kwa kweli zinaathiri sana uchumi wa nchi, zinaathiri sana hata vivutio kwa wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu, masuala ya watalii, tunapoteza wataalamu kama hawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kusimamia kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua kwa kiasi kikubwa kama sio kumalizika kabisa.
Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Niendelee kusisitiza tu ya kwamba tumeweka utaratibu mzuri sana katika nchi yetu. Tunazo sheria nzuri zinazosimamia masuala ya usalama barabarani na matumizi ya barabara kwa vyombo vya moto. Niendelee kusisitiza madereva, abiria kwa pamoja tuendelee kufuata sheria, tutii sheria bila shuruti. Sheria zinaweza kuwa nzuri, kanuni zinaweza kuwa nzuri, lakini umakini wetu katika matumizi bora na sahihi na salama ya miundombinu ya barabara na vyombo vya usafiri itakuwa msingi wa kuhakikisha tunaongeza uhai na kuutunza uhai wa watu wetu wanaotumia barabarani. Lakini niseme hii ni bahati mbaya. Tumeshaelekeza jeshi la polisi kufanya uchunguzi kwa haraka ili kama kuna watu walikosea basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini narudia tena, sisi sote tunakimbia huku na huko, na mapenzi ya Mungu tunasema wakati wote yatimizwe. Tusiogope wala tusifadhaike, tuendelee kuchapa kazi ya kujenga taifa letu, iwe katika tasnia ya habari au katika maeneo mengine. Tuendelee kuchapa kazi na mapenzi ya Mungu huwa yakishafika tunayatimiza.